Karibu sana mwana michezo, tuyaweke hadharani mengi ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi. Mnyama Simba mara baada ya kuchukua alama tatu amerejea nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, kujiandaa na mchezo ambao unafuata dhidi ya Namungo. Simba wapagawa na Libasse Gueye. Bao la Libasse Gueye lampagawisha Mikoi Kisugu, lakini Clatous Chota Chama, lakini Elie Mpanzu Kibisawala. Kisugu anasema Simba bingwa. Mikoi Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ulipokwenda kusema haya magoli yalivyofungwa, akili ya haraka haraka ilinijua jana kulikuwa sio mpira, jana ni vita. Wairani na Marekani walikuwa uwanjani. Sisi ni Wairani, Simba Sports. Hatuhitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote. Tunaamini nguvu za Simba, kwa maana kama Mwirani anakwenda kufanikiwa katika mipango yake. Moja katika magoli bora katika ligi ya NBC limeshapatikana jana, limefungwa Libasse Gueye.
Mikoi?
Moja katika magoli bora ligi ya NBC ambao mimi naamini kamati inayochagua haitakiwi kupepesa na kupata shida. Goli bora jana tayari limeshafungwa kwenye ligi ya NBC.
Ili la Libasse Gueye.
Libasse Gueye, kabla hujaangalia goli, angalia namna ambavyo ile assist ilivyotoka kwa Selemani Mwalimu. Watoto wa mjini wanasema katoa pasi kwa kisigino. Sasa utamu baada ya pasi kutoka kwa kisigino, mwangalie Libasse Gueye namna ambavyo alivyopokea ule mpira kwa control na kuweka chini ya miguu yake, alafu dribbling namna ambavyo anaifanya, namna ambavyo anavonesa. Bro, goli bora ligi ya NBC limeshapatikana. Na si goli bora jana amefungwa magoli bora. Kuna ile listi ya magoli ya kuchagua na kufananisha, lipi twende nalo kuwa bora zaidi, ndio ile listi ambayo imepatikana jana. Kwa maana unazungumzia goli la Clatous Chota Chama, unakwenda kuzungumzia goli la Elie Mpanzu, unakwenda kuzungumzia goli la nani? Libasse Gueye. Hii ndio maana wachezaji hao wakawepo ndani ya Simba, hawakuwepo kwa bahati mbaya, wamewepo kwa namna ambavyo uwezo wao mkubwa waliokuwa nao juu ya talent walizokuwa nazo, na ndio maana tumeona namna ambavyo tuwalete kwenye Simba, wana mchango wao mkubwa ambao unapelekea Simba kupata matokeo mazuri.
Mikoi Kisugu mara baada ya kutoa sare na Azam FC, sare na TRA, mechi ya tatu hii dhidi ya Fountain imeondoka na alama tatu. Mechi tatu alama tano. Ni wazi si haba, kuna kitu mnakitafuta.
Yes, tunataka ubingwa. Tuna miaka 4 hatujapata ubingwa. Hakuna chengine kitu ambacho tunatafuta ni ubingwa tu. Na sisi hatutaki kuchukua ubingwa kwa sababu tukae katika mbele za watu fahari kwamba sisi mabingwa. Sisi tunahitaji ubingwa kama ndio njia kwenda kucheza Champion League. Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila kwa huwezi kwenda kushiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika bila ya kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Uzuri wake maana yake unatakiwa ubingwa au uwe mshindi wa pili ili upate nafasi ya kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Singano leo ingekuwa unachagua mashindano, kulia inawekwa ligi ya NBC, kushoto inaweka klabu bingwa barani Afrika, alafu mnaambiwa chagua wapi unaanza. Sisi tutaanza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu tunaamini ndio sahihi na uzito wetu uko huko.
Simba ya kimataifa.
Kwa hiyo hii chochote ambacho sisi tunachokifanya kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kubwa tunatafuta kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Jana nilifanya interview na Dosa akaniambia goli ambalo amefunga Libasse Gueye linafungwa Ulaya tu, Hispania anafunga Lionel Messi, anafunga Lamine Yamal tu, huwezi kuyaona hapa Tanzania Bongo. Ni wazi wengi wamefurahishwa na hili bao la Libasse Mikoi Kisugu.
Kwanza moja katika watu wa weredi sana Dosa Yanga ni mtu mweredi sana.
Mikoi?
Dosa Yanga ni mtu mweredi. Alichokizungumza ni sawa kuona namna ambavyo goli lile kaliona wapi? Spain, kwa sababu ya umri wake. Lakini goli lile la kwanza lilifungwa Uingereza na mtu mmoja anaitwa Alan Shearer wa Newcastle United. Lakini yeye siwezi kumlaumu kwa sababu umri wake umekwenda kupelekea kuona Uingereza. Lakini mimi nasema magoli yale yameanza kufungwa wapi? Uingereza. Dosa kaanza kuona Spain. Uingereza Alan Shearer. Alan Shearer ile tunakwenda kuzungumzia Newcastle ile ya kina Edgar Davids. Hiyo watu wadogo bado.
Kumbe.
Kwa hiyo mwanadamu mwenye weledi ni yule ambaye akiona kitu bora anasema kitu bora. Dosa yuko mkweli baada ya kuona magoli ile limefungwa Spain. Mimi namuongezea alianza kufungwa Uingereza na Alan Shearer. Na siku zote mtu wa burudani aina magoli kama yale lazima enjoy. Sio mtu wa Simba tu.
Mimi naamini hata mtu yoyote wa Dar es Salaam Young Africans, mtu wa football ana enjoy namna ambavyo magoli Simba wanayafunga. Moja ni magoli mazuri, lakini pili ni magoli ambayo hayana utata, ambayo kumpa mwamuzi malalamiko na maneno.
Magoli ambayo yana makando kando. Kwa hiyo Simba mmejipata.
Hatujawahi kujitafuta kwa sababu sisi tunaamini wakati wote sisi tuko bora. Wale ndio wametangaza wao kwamba wao wamejipata, lakini sisi tuko vizuri, tuko sawa sawa muda wote.
Mara baada ya kushinda jana, Ally Kamwe akaposti msimamo akasema ndugu zetu wanacheza kila siku wanashinda, lakini ajabu msimamo wa ligi haubadiliki.
Na wao wanacheza kila siku mpaka hii leo bado bingwa ligi ya NBC hajajulikana. Wao sio wanaongoza mpaka leo ligi. Wao ni mabingwa?
Sio mabingwa.
Sasa ni vitu vya kawaida, mwache posti.
Nasema msimamo mbona ubadiliki, wanashinda lakini
sawa, wache usibadilike. Na ndio maana hata wao wanashinda bado hawajawa mabingwa. Wao sio wanashinda kila siku, washakuwa mabingwa?
Hapana.
Anaona ajabu nini? Lakini ndamwambie hesabu siku zote wataalamu wanasema zinafanyika saa ngapi? Asubuhi, jioni, mahesabu. Tutakwenda kuiona ligi ya NBC na kwenda kufika tamati, tutamjua bingwa nani kwenye nchi.
Mikoi sio kushinda tu, lakini mmetandaza soka safi. Namna ambavyo mimi nauangalia ule mpira nikatamani usiishe jana. Ile gonga pasi Libaso Gwe Anse Ura, lakini Elie Mpanzu Kibisawala Innocent Loemba, ni kama sikutamani ule mpira uishe jana.
Ile ndio kawaida yetu. Maisha ya Simba kwenye entertainment football. Maisha ya Simba ni kucheza mpira, sio kupiga mpira. Na ndio maana sisi sifa yetu ya kwanza, tunapotaka kuingia contact na mwalimu lazima tumpe falsafa na uasilia wa Simba, nini anakihitaji kwenye football. Leo hii Simba bahati mbaya ukawachukua ukapeleka katika kiwanja ambacho kina kokoto, lakini inatulazimika lazima turudi kwenye asili yetu, mpira lazima tuweke wapi? Chini. Na ndio maana tukasema ikiwezekana, kwa sababu viongozi wa Simba ni wasikivu, wasikie maombi ya wana Simba, hata sisi na wale twende Arusha.
Mkakipiga Arusha. Yanga umpeleke Arusha Mikoi pale sanaweza akakufunga.
Sisi na wale twende Arusha.
Arusha. Sanaweza akakufunga goli nyingi.
Unajua historia ya Arusha. Kuna mwaka walichezea mbili afu goli zote alifunga mtu mmoja ndio Nyagawa wakati huo captain. Wewe bado Singano wakati huo.
Mikoi, Yanga dimbani leo ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City. Wanasema timu yenye viashiria vya ubingwa ipo uwanjani hii leo.
Moja katika mechi ambayo mimi naiona leo inakwenda kunifurahisha kati ya Dar es Salaam Young Africans na Mbeya City. Kinachokwenda kunifurahisha kuiona Mbeya City wanapata matokeo mazuri dhidi ya Dar es Salaam Yes.
leo. Bana acha masi Mbeya City.
Kwani mechi ya kwanza Yanga kabisa na Mbeya City matokeo yalikuwaje?
Bila bila.
Sasa leo Yanga anakufa.
Leo Mbeya City amfunge Yanga KMC.
Singano kama leo Yanga akichomoka. Yanga leo akichomoka. Mwenyezi Mungu shahidi kesho.